Hi guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Sasa leo naomba niongee na yule mtu ambaye hajaanza chochote, anashindwa kuelewa hivi kitu gani kinaendaje, hivi hiki ni nini na nianzie wapi? Cha kwanza nachoweza kuambia ni kwamba watu wengi, kwanza ni ule asilimia 22 ya watu wa Tanzania wana akaunti za benki. So kama hujaanza kufikiria kufungua akaunti nyingine yoyote ya uwekezaji ya wapi, anza na akaunti ya benki, kwa sababu hata pesa zako nyingi zinapotea kwa sababu unaziweka mfukoni, unaziona wakati wote, unaweza kufanya matumizi yoyote zikiwepo. Na wakati mwingine unashindwa kupata hata msaada siku unahitaji mkopo. Watu ukienda benki lazima wakuulize, tunataka kupata taarifa zako za kifedha, tunataka kujua uwezo wako wa kulipa. Tunaujuaje? Ni kupitia bank statement. Sasa unakuta wewe ni mfanyabiashara mkubwa lakini huna bank statement. So kabla hujafikiria kitu chochote, hakikisha unayo akaunti ya benki, akaunti ya operations ambayo utakuwa unafanya miamala yako ya kuingia na kutoka. Na hiyo akaunti mtu akiangalia statement yake itaweza kumwelezea wewe ni nani, unafanya biashara gani, uwezo wako wa kulipa marejesho utakuwaje kama unahitaji mkopo, uwezo wako wa kuweza kuchukua mzigo utakuwaje. So hakikisha taarifa zako za kifedha zinasomeka kwenye bank statement yako ya akaunti yako ya operations. Kwa wafanyabiashara inaweza kuwa ni akaunti yako ya hundi au akaunti hata kawaida kwa watu wa kawaida ambao hawana biashara kubwa, lakini hakikisha unao biashara ambayo unayo akaunti ambayo inafanya transaction zako, itakudefine wewe ni nani na unawezaje kupata support wakati unahitaji. So hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, hakikisha una akaunti ya mfuko wa dharura. Yeah? Watu wengi wanakimbilia kufanya uwekezaji, nataka nikafanya ABCD kabla hajatengeneza mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura ni nini? Ni akaunti au mfuko wa dharura ni nini? Mfuko ni kiasi cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia wewe wakati wa majanga, ili usikimbilie kwenye mikopo. Ukipata changamoto leo, unatakiwa uwe na uhakika wa kuweza kuishi kwa miezi 3, 6 hata 12 kulingana na jinsi ambavyo umetengeneza mfuko wako wa dharura. So huu mfuko wa dharura unaweza kuwa moja kwenye akaunti yako ya benki ya malengo, akaunti ambayo huna access sana ya kuipata, akaunti ambayo inaweza kuwa inakupatia hata interest kidogo, lakini akaunti ambayo itakuwa inakusaidia wewe kutokuweza kuiaccess hiyo pesa muda unapohitaji mara kwa mara. So uweze kuiaccess wakati unaweza kuhitaji. So unaweza kutumia akaunti yako ya benki na ukaweka mfuko wako wa dharura. Akaunti ya tatu ni akaunti za uwekezaji wa pamoja, ya ambazo sasa hivi tuna mifuko tofauti tofauti ya uwekezaji wa pamoja kwenye nchi yetu. Tuna mifuko ya UTT AMIS, wana mifuko 6, na kuna mifuko mingine kutoka sehemu nyingine nyingine kutoka kwa taasisi mbalimbali ambayo imeianzisha. Hiyo ni money market funds tunaziita. Kwa nini uwe na mifuko kwenye money market funds? Kwa nini uweke kwenye uwekezaji wa pamoja? Kwa sababu namba moja, kwanza ni rahisi. Ya, kila mtu wa kiwango chochote anaweza kuwa na mfuko, anaweza kuwa na uwezo wa kuwekeza, lakini pia unapata faida nzuri ya, kuna faida nzuri sana huko kuanzia 1% mpaka kwa kila mwezi kulingana na mfuko, so ni 12% kwa mwaka, ina compounding interest. Lakini upatikanaji wa pesa yake ni rahisi. Ukiwa na mifuko, ukiwa na account kwa mfano UTT ama Faida Fund, ni rahisi kupata pesa yako na inakuwezesha kuweka kiwango chochote. Na kwa mfano UTT ina design ya mifuko tofauti tofauti kulingana na mahitaji yako. So kama unataka quick money unaweza kutumia liquid fund, kama ni long term plan unaweza kutumia Wekeza Maisha. So inazo hizo varieties. Lakini akaunti nyingine unapaswa kuwa nayo kama mwekezaji au mtu ambaye unakuwa uko financially conscious ni akaunti ya CDS account. CDS account ni account inaweza kusaidia wewe kufungua au kuweza kufanya miamala au kuweza kununua sehemu ya kampuni fulani. CDS account ni account ambayo itakusaidia wewe kuingia na kuweza kushiriki kwenye ununuzi wa hisa kwenye kampuni mbalimbali kupitia soko la Dar es Salaam Stock Exchange. So hiyo CDS account uzuri ni kwamba unaweza kuifungua pia kwenye simu yako ya mkononi, ukachagua broker wako atakayekuwa anakusaidia na ukakuwa unaweza kuangalia soko na trend ya soko kila siku asubuhi kuanzia saa 4:30 asubuhi mpaka saa 10 jioni. So unaweza kuangalia leo nataka nifanye uwekezaji gani. However, kuna maswali ya kujiuliza kabla hujaamua kufanya uwekezaji wako wowote. So pia CDS account ni ya muhimu sana, CDS ya kununua hisa. Lakini ni muhimu kuwa na CDS ya kununua hatifungani. Account nyingine ni hiyo CDS ya kununua hatifungani. Hati Fungani kwa maana ya bond za serikali. Serikali huwa inawapa Tanzania nafasi ya kuikopesha serikali. So kuikopesha serikali inakupasa kuwa na unique identification ambayo ni hiyo account number yao inaitwa CDS account na yenyewe ambayo itakusaidia wewe pia kutumia kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye minada ya bonds, na minada hiyo itakusaidia wewe kushiriki na kuweza kuwa mwekezaji kwenye ukanda huo. So akaunti nyingine ya kuwa nayo ni akaunti za SACCOS ama vikoba. Ni muhimu sana kwa sababu tunazo hizi village community bank ambazo ni vikoba vinakusaidia sana wewe ukiwa na hiyo community kuweza kupata access na ukipata access ya capital inaweza kukusaidia kufanya biashara zako vizuri. Kuna siri kubwa sana kwenye kutumia pesa za watu wengine. Una uwezo wa kutumia pesa za watu wengine kujinufaisha. Hiyo nitazungumzia kwenye clip nyingine, namna gani ya kutumia pesa za watu wengine. So kama wewe ni mwekezaji, kama wewe ni mtu ambaye uko financially conscious, unajua unataka kuwa intentional na pesa zako, ni muhimu sana kuwa na akaunti hizi, zitakusaidia sana. So stay with us kuendelea kujifunza.